Things my fundamentals, na wakati wa Bwana Mulee kutueleza stori zake ni Story za Ghost, msikilizaji.
Gidi, kuna habari ambayo nimeisoma kwa mtandao, imenishtua sana. Sijui kama umeipata hii habari. Kuna wakili wa Kenya ambaye amewasilisha kesi kwa mahakama ya International Court of Justice. Anataka kwamba Waisraeli wafunguliwe mashtaka. Unajua ni mwezi wa Kwaresma, ni mwezi wa Lent kwa Wakatoliki na pia nafikiria Waanglikana pia wanafunga.
Waisraeli.
Sasa sijui kama ni mshtuko jamaa huyu wakili amewakilisha pale. Anasema kwamba
Okay, Waisraeli unamaanisha Wayahudi.
Wayahudi ambao walimsulubisha Yesu Kristo. Sasa yeye amewasilisha kesi mahakamani.
Oh, uh-huh.
Hii kesi alijaribu kuwakilisha mahakama ya hapa Kenya yakaikataa. Sasa amewasilisha International Court of Justice. Na wakili mwenyewe anaitwa Dola Indidis. Anasema kwamba anamshtaki Emperor wa Rome mwaka wa 42 BC.
Ambaye alikuwa nani huyu wakati huo?
Alikuwa tu ni emperor, watu yako jina uwezi ukamjua, ameandikisha pale. Na pia akamshtaki Pontius Pilate. Na akamshtaki King Herod.
King Herod, eh?
Alafu na pia Republic of Italy na State of Israel. Nikimnukuu vile alisema, I filed the
Kwa utaratibu mdogo mdogo, usina na haraka Mulee.
case because it is my duty to uphold the origin, the dignity of Jesus. And I've gone to ICJ to seek justice for the man from Nazareth. Sasa yeye anastaki, anasema kwamba ako na evidence. Evidence iko kwa Biblia. Anasema kwamba Biblia hakuna mtu ameshaipinga. Sasa yeye anataka hawa Wayahudi wafunguliwa mashtaka Yesu Kristu.
Kwa kumsulubisha Yesu. Okay, kwa hivyo anataka mashtaka ifunguliwe dhidi ya nchi ya Israeli, nchi ya Italy, Emperor wa Rome, na King Herod na nani tena?
Yes. Italy, yes. Ehe. King Herod, yes. Na Jewish elders.
Na Jewish elders wa sasa na Pontius Pilate, wote wafunguliwe mashtaka kwa kusulubishwa kwa Yesu.
Yes. Na Pontius Pilate. Yes. Mashtaka.
Na anasema evidence anayo na yote iko kwa Biblia.
Exactly. Ni Biblia. Exactly.
Na ameenda kwa international.
Court of Justice.
Okay.
Sasa hiyo ndio habari ambayo imenishtua sana.
Na alikuwa amewasilisha hiyo kesi ikatupiliwa mbali.
Kesi hapa jijini Nairobi ikatupiliwa mbali. Yeah, sasa ameenda a step further.
Na hapa ilitupiliwa mbali juu ya nini?
Nafikiri hapa labda wana uwezo wa kupata ushahidi.
Lack of evidence.
Yes.
Si amesema kila kitu kwa Biblia.
Lakini sasa unajua Roma na hapa ni mbali sana. Sasa ameweka katika mahakama makuu ya International Court of Justice.
Okay.
So we'll wait and see.
Na wakati alikuwa anawasilisha hapa Kenya, unajua kawaida ukipeleka kesi pale, jaji anakagua kagua, alafu mara nyingi unasikia jaji anasema ningependa huyu jamaa apeleke hospitali ya pimu akili.
Yes.
So I am just wondering, alipimwa akili kabla hii kesi kupelekwa pale?
Gidi, by the way Gidi, huyu ni wakili mkubwa sana hapa nchini Kenya. Amehusika. In fact alikuwa anafanyia idara fulani hapa
Hata kama ni wakili mkubwa Bwana Mulee, kuna mambo mengine ambayo ni ya kushangaza sana. Sasa utashtakiaje King Herod? Jameni, atakuwa na watu wake wapi wakuja?
kutoa ushahidi.
Unashtaki emperor wa the Rome, Siku za Aristotle, siku za Pilato.
Yes. In fact, I am very, yani nangoja sana kuona ICJ itasema nini, because lazima watatoa jibu. So ni kitu tutangoja Gidi, usimpuuze, huenda akaitwa huko kutoa ushahidi.
Hiyo ni kama Ghost Mulee, unaamka leo unasema hata wewe unataka kushtaki Lwanda Magere. Kwa sababu
Lakini Gidi, ukiangalia mimi naona kona point, kwa sababu kama kesi ya Mau Mau watu wamelipwa hapa juzi
Mau Mau ni kesi ya juzi ambayo inajulikana, kuna evidence. Mau Mau ilifanyika hapa 1960, 1952 hapa.
1952. Yes.
Kuna evidence, kuna makaratasi. Sasa Pilato na kina King Herod utapata ushahidi wapi?
Lakini kuna zile karatasi ukishaenda Rome pale, ukienda katika ile Holy Journey kuna mahali wameweka zile kumbukumbu.
Ambayo inabaini kwamba huyu
Inabaini Pontius Pilate alisema hivi na hivi na hivi.
sasa nani sasa atahukumiwa?
Sasa wanasema kwa yeye kulingana na hii kesi anasema ambao wanamiliki hizo nchi kwa sasa wanafaa kuwekwa mashtakani. Story haijaisha. Story sijamaliza.
Okay.
Sasa juzi hii tena ni true story hapa Kaloleni.
Hiyo ni story nyingine.
Ili nyingine Kaloleni kuna ndege ametokea pale. Si unajua owl alionekana pale. Owl kwa Kiswahili anaitwa bundi.
Na unajua wengi wanaamini kwamba labda analeta mkosi. Ni mtu yani ni ndege ukimwona mambo yako yanaharibika. Sasa mimi nilishtuka sana Gidi kwa sababu hakuna kitu ningefanya. Jamaa wakaanza kumpiga yule ndege mawe mawe wakamuua. Sasa jamaa wanakuja wakamuua yule ndege bana.
Wakaua ule owl.
All. Sasa jamaa anakuja anampiga mawe anasema hata ndio kwa sababu miezi 2 sijapata chochote mimi. Huyu ndege kumbe alikuwa kwa mtu mwingine hapo Kaloleni. Jamaa wanakuja na ndio juu sijalipa rent 3 months. Unaona hii ndio gundu. Hii ndio balaa. Eh? Mimi nimeshindwa, nimekuwa nikisotaje? Jamaa yani ashakufa yule ndege, jamaa amuongezea mawe. Nimeshangaa kwa nini tunakosana na mke wangu. Kumbe ni wewe. Yaani mpaka Gidi kulikuwa na watu ashakufa yule ndege bado watu wanampiga mawe.
Wanampiga.
Watu wanasema hata nimekuwa nashangaa shida kwa nyumba yangu kwa sababu ya huyu ndege ameonekana. Sasa mimi ningependa kusema hivi Gidi, ni kitu ambacho mimi ni mpenda wanyama na ningependa kuambia jamaa, hata tukiona kama ni nyoka, tukiona chui, tuite KWS wakuja wamchukue. Maanake yule ndege imagine ameshtumiwa bure. Sasa watu pale Kaloleni wanasema hizi shida zote zimetukumba, kumbe ni huyu ndege alikuwa analeta hizi shida.
Hao ni watu wa Kaloleni.
Yes.
Wangepeleka huyo ndege International Court bana. Nakwambia ile umusala ile navutwa kwa hii nchi imezidi sasa.
Yes.
Toka kushtaki King Harold naua ndege unamlaumu kwa
I say
These are the things. These are my things. These are your things.
hii bangi watu wa Kenya navuta.
These are the fundamentals. These are the things. These are my things.